Ambia watu ushaingia Narok na kukaribishwa na nyama.
Nyama kwa nyama, nyama.
Ongeza hapa. Naona uko na
Moja hapo
naomba unichukulie nyama. Nichukulie nyama. Angalia. Patie hiyo. Patie hiyo. Mwesh. Mesema Narok ni sherehe sherehe.
Narok ni nyama. Sherehe. Sifuna unaitwa hapa.
Unasema Narok ni nyama.
Narok ni nyama. Usilete mahindi na michanganyiko. Leo hatukuli cabbage.
Mbaya.
That is what I want. Shika hii.
Mheshimiwa, hatuoni nyama yako. Hatuoni nyama yako.
Mimi niko sawa kabisa. Tuko rada bana. Na leo ni leo.
Leo ni leo. Wakileta nini?
Hakuna nyoko nyoko.
Lakini Osotsi.
Wakileta
Nyama nyama. Halo. Nimesema tunaanza na hii.
So guys, hapa mambo ni kukula nyama and of course this is the Linda Mwananchi Narok edition and you can see there Sifuna, Orengo and the whole team, the whole brigade is just here. Manze, hapa kuko locked in you guys. So I'll be bringing you updates. So stay tuned, stay tuned. Abi mambo, ushafika huku? Ambia Weke asalimie tu kamera kidogo. Weke asalimie tu kamera kidogo. One time. Amazing stuff.
Ni IEBC huyo referee huyo ambaye anaenda kusimamia hiyo mchezo ya 2027. We want to ask that ile technology ambayo wataprocure ya kufanyia uchaguzi kwanza itoke from a reputable company and from a reputable country. Huwezi kuingia saa hii Iran uende utuletee ati mtu ya kuchapisha ballot papers ametoka Iran, haiwezekani. We want technology from a reputable country, countries that hold their companies accountable. Wamefikishwa, wamechoka na William na wanatuambia ni wako kadi. Unajua ukikuwa kadi inamaanisha nini? Yaani ikuje vile inakuja tu ukigonga game imeisha, si ndio? Ndio maana niko kadi.
Ndio.
So nataka niwahakikishie hakuna kura ya William.
No. Hakuna.
Hakuna. Ukimpata siku moja amekaa hapa kama vile nimekaa, muulize tu kura yake inatoka wapi.
Na hii kama chama cha ODM mwaka 2027 mtahakikisha kwamba kura haitaibiwa kwa njia gani?
Naam. So first of all, acha nikwambie, ni rahisi kuiba kura ambaye iko karibu.
Mtatumia mbinu gani?
Unaona? Kwa mfano last time huyu mkora anasemekana alishinda na kura 200,000. 2027 tunachapa William na kura kama milioni 5. Wacha tuone vile atajaribu kuiba hiyo kura. Na vijana wameshawaambia, tuko rada mbaya.
Leo
Saa hizi huwezi iba kura ya Wakenya.
Majenzi.
Majenzi wameamka, wametupatia mfumo ya kutali, mfumo ya kuchunga kura. Sisi ile kitu tunataka ni wananchi kwanza wajisajili, alafu wajitokeze.
Ndio.
Jambo la pili, IEBC, shirika la IEBC tunazidi kuwaambia. Mimi vile nimekuambia, Wakenya wameamua.
Naam.
Ile kitu hatutaki ni refa kupeana pena za ufala kama zile Arsenal wanatoanga. Unajua hizo makona zetu za ufala. Sasa IEBC tunawaambia kwanza tunataka ile mfumo wa kidijitali wa kutransmit ama ile technology ambayo itakuwa employed.
Ndio. Ndio.
First of all tunataka itokee katika kampuni ambaye inaheshimika na nchi ambayo inaheshimika kwa kuweka sheria.
Naam. Naam.
Unajua hawezi kuenda tu kutuletea Mashini za Venezuela ama sijui Belarus. Hapana, tunataka mashini zitoke katika nchi ambazo zinatilia maanani kampuni ambazo zimeandikwa katika nchi zao zifuate maadili. Unanielewa? We want an IEBC and the technology that we can audit and verify even before the election. Pre-election audit ya the software and hardware. Kwanza sisi wote tuangalie ndani ya server before game ianze, tusione Kasongo ndani ya server, si ndio? Alafu haya ama Kamago. Alafu after uchaguzi pia ikuwe able kukuwa audited vile ambavyo katiba yetu inataka, kwa sababu katiba inasema our elections must be verifiable. Na tunataka ikuwe na ile mfumo ambaye kila mtu anaweza ona ndani ya server. Si ati kuna watu wawili tu wanaona ndani ya server. Kila mtu ikiingia, kila mtu anasema ndio hiyo ya Narok imeingia, chairman anahakikisha hii ndio ilitangazwa hapa, alafu kila mtu mwingine anaweza kuona. Viongozi wa kanisa, wiki hii ambayo inakuja ni wiki ambayo itakuwa very very important kwa mambo ya ODM. Sisi wale ambao tunashikilia msimamo wa baba tulisema tunataka NDC yenye kila mtu anaenda kwa debe. Kama babu yuko hapa, babu alitangaza anataka kuwa party leader. Wamemnyima nafasi ya kucontest kiti ya party leader. Kwa nini? Hatutaki NDC ati watu wachache wanakaa hapo wanajipea vitu wao wenyewe. Hapana, tulisema tunataka NDC yenye kila mtu anaenda kwa debe. Hata mimi Sifuna, kama kuna mtu anataka kiti ya SG akubaliwe. Kama Raila mwenyewe wakati alikuwa hai, alikuwa anakubali watu wanamchallenge. Mnakumbuka Simba Arati alisimama yeye kama party leader. Tuko na viongozi waoga sana, wanaogopa wananchi. Why can't you subject yourself to the people? Mseme viti yote kutoka kwa party leader kwenda kwa SG, kwa chairperson mpaka mtu wa chini. Hata hapa kwa mashinani, huyu chairman wangu Mheshimiwa Kazaro alienda uchaguzi, hajawahi kataza mtu kusimama against him hapa Narok, kwa sababu yeye watu wa Narok wanajua yeye ni mtu wa baba, watamchagua tu. Lakini ananiuliza kama watu wa mashinani walichaguana mpaka kwa polling station, nyinyi wa huko juu mnaogopa nini? What are you afraid of? So we should be subjected to the same. So wacha tuingie hii wiki. Ni vizuri wamesema mkutano iko Nairobi. Ni vizuri wameweka mkutano Nairobi. Walikuwa wanatorokanga wakipeleka mikutano huko Mombasa na Kilifi. Sasa wamerudi wapi? Tutapatana mundu kwa mundu.
Huyu Kasongo akuwe one term.
Hiyo ni ndoto ya mchana, haiwezekani.
William Ruto, jana umetuma vibaraka yako akina Faruk na hii kijana ya Kikuyu anasemekana ni bibi ya Ruto.
Ala,
Wachana na Kimani Ichung'wa, ni muka wa Ruto. Ĩ niĩ ndĩ mũka wa Ruto.
Guy, anyway. Si mnamjua?
Saa ingine naitwa bibi ya Ruto na mimi umeona ni mwanaume.
Gen Z, tafadhali tunaomba nyinyi muendelee, niko kadi. Kasongo try to steal your slogan. Sasa wanaiba kila kitu, naiba Safaricom, wanaiba pipeline, wanaiba Fuliza, mpaka sasa wanaiba slogan ya Gen Z. Eh? Kuna ile kijana anaitwa Adeba Alan ndio mwenye hiyo slogan wa Gen Z. So Gen Z mchukue slogan yenu.
Ambia ukweli. Wacha wengine huko vifaranga vya siasa wakusema watakuja Narok. Hakuna mahali wataenda. Wewe njosho di mauti bunu alejenda. Yeah. Njosho. Ene de ya wangan. Matoliki ntae.
Woi, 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 woi.
Na bado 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 bado.
You go. I have done as a political scientist. Mimi nilisoma political science pale University of Nairobi. Ruto alisoma hii maneno ya matawi na nini. Ndio Kenya imepotea.
Hata ukifanya nini, hata ukilete nyota, hata ulete mwezi ama ulete jua, utakuwa one term.
Guys, let me show you something. I'm experiencing a presidential effect, and as we are going to Narok Town, nakwambia Sifuna is, this is a presidential convoy.
Yeah.
Manze, Sifuna is already the president.
Mimi naambia Huku speedometer inachezea 260.
And we don't know. Alala, mi hata nyinyi mnachezea 26 na mimi naogopa.
Shei ameshikilia kiti.
We guys, nataka muone hii msafara. This is called the presidential effect. Nakuambia Sifuna ni president in waiting.
Sifuna is whoever he thinks he is.
Amesema shida yake ni kujifanya senator na yeye ni president.
Ndio shida yake. Shida yake ni kudhania yeye ni senator.
Hey, manze na wakina babu. Babu pia anafikiria yeye ni MP.
Hey, look at that monkey.
Wewe si MP. Rais.
Wewe ni governor.
Wewe ni rais bana. Rais.
Leo Sifuna ameamka kupost something about an hour ago. And this is what he said. I'll read it for you, but I'll also put it up on screen. Kila mtu ajisomee. We closed out the week at just under 25,000 people pale kwa lindamwananchi.com. This is impressive, lakini perspective ni muhimu. 25K will get you elected MCA in almost all wards in Kenya, MP in a few constituencies, and senator in Lamu and Isiolo counties going by the 2022 data. Mkae mkijua. Now I want to tell you exactly what Sifuna is not saying in that post. But before that, let me give you some very important contextual numbers so that you can understand what exactly Sifuna is trying to tell you without exactly saying it. In 2017, alijaribu kukuwa senator and he was given around 674,256 votes in Nairobi as the ODM candidate against Sakaja's 800,011 votes, 811,000 votes, 826 as a Jubilee candidate. In 2022, Sifuna akapata 716,000 votes, 876 against Wanjiru's 524,091 as the UDA candidate. Another contextual important number you need to know. Just recently, Sifuna has announced the return of the Linda Mwananchi rallies. And in that post, alipata 54,600 likes on that post. His best performing post ilikuwa after rally ya Kitengela, I think, and he got 316,000 likes and 51,900 comments. So now that you have those numbers, let me tell you what Sifuna is telling you. Anakuambia, unless unamwambia aende asimame MCA in some random ward hii Kenya, unless unamwambia aende akuwe MP kwenye anaweza chaguliwa na 25,000 votes, that includes places like Lamu West, places like Dadaab and other constituencies that are not very populated. Unless unamwambia aende akuwe senator wa Lamu ama Isiolo, muache kumuenjoy na history ya Linda Mwananchi if you're not going to act on it. And I want every single one of you to go back to the very first post I ever made about Sifuna and what I think about what he's doing with Linda Mwananchi. You will see exactly what I said. That Kenyans have an uncanny way of lifting you up, hype-wise. Alafu wanakuacha hapo juu ukijiongelesha. The expectation will not change. They will still expect as much as they did before, but with no support to back it up. They expect you to perform magic. They expect you to deliver them from evil, but hakuna support. Because if you think about the effort that it takes to click a link and register to a platform, go through that process, it's so little. Na uko kwa simu yako, kama post yake yenye ilikuwa best performed iko na 300,000 people, let's say even half of those wako na simu zinawasumbua, so maybe hawezi click an external link. Where are the rest of the half that could? That tells you a lot. So in short, Sifuna anasema naona mnataka kuniaibisha nyinyi.
Excuse. Niko na madaktari pale. Niko na wagonjwa, watu wa gunshots karibu 10 na askari wenzenu.
Enda kimbia, tutaua wengine wengi. Enda chukua wengine. Sawa.
Ati utaua wengine wengi.
Okoa ile amepigwa.
Na si ndio nafanya wananirushia tear gas na madaktari nitawatibu aje na ni wenzenu? Aje?
Sisi wacha nikuambie, mimi kuniambia Sifuna ni seneta ya Nairobi, hana astahili kutembea kila mahali ati kupigia mtu kampeni. Mimi wacha nikuambie, hapo napinga. Sifuna ni Mkenya kama wale wengine, hana right ya kutoka hapa haende Kisumu, haende Kakamega, hakuje Narok, haende kila mahali, apige kampeni zake. Pile Oburu tunajua ni seneta Siaya, anatoka ako Mombasa, anaenda Nairobi, anaenda Homa Bay, anaenda Kakamega. Peli zuri tutamuona hapa Narok akisema Bado ataunga serikali mkono. Kwani mnataka Sifuna yeye akae hivyo? Akiwa amekaa hivi, akiwa amesimama nini hapa kuongea kama wale wengine? Sisi tunasema hivi, William Ruto, hata ufanye nini, hata mbingu ishikane na nini na ardhi, hakuna siku tutakuchagua. Tulimalizana na wewe na ni one term. Wenye wako one term ni wangapi hapa? Wacha tuwaone. Ni one term, ni one term.
One term.
Hiwe hata kuwe na nini, hata kunyesha mvua ya nini, ni one term.
Tuko kadi, team Linda Mwananchi. Manze, tusijaribu kuangusha Sifuna, haki ya Mungu. Guy, hiyo morale yote hiyo. Hii manze, tusijaribu kuangusha Sifuna. Sisi tunataka tu Sifuna, ama ni aje? Ni kuwe ni hivyo tu, hakuna kugeuka, hakuna kuwa watu wa geugeu, yeah. Sisi ni watu wa one term na sisi tunataka Sifuna, si ndio? Yeah. So tusifike pale tuanze kugeuka, tuanze kusema like tuko wageugeu, tukuwe na msimamo moja, si ndio? Yeah. Unajua sometimes ndio huwanga tunaumia ni kujichanganya, wanga tunajichanganya, eh. Una get? So tuache kujichanganya, msimamo ni ule ule, si ndio? Tumesema ni Sifuna. Sana sana sisi maGen Z. MaGen Z sana sana sisi tumesema ni Sifuna. Na hata kama hana pesa ya campaign tutamchangia. Yeah, si ndio? Yeah, manze sasa ikuwe hivyo manze, hao viongozi wanashinda kwa wakisema sema sijui oh, tunamchocha sijui nini nini nani. Nataka waibike, si ndio? Yeah.